Ndugu yangu tunahitaji laptop kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji desktop kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji kamera kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Naam, kama ilivyo ada na kawaida, kipindi chetu hewani kinakwenda kwa anwani uzito wa elimu hii na dhana potofu juu ya elimu hii. Ndio kipindi ambacho kipo hewani kwa lengo kabisa la kuwazindua watu kunako ilmu hizi na haswa vile ambavyo walivyoaminishwa na kupandikizwa. Na haya ni mapandikizi ambayo yamefanywa makusudi kabisa ili watu wapoteze elimu hizi ambazo zina natija, zina matokeo mazuri, lakini pia zina faida nyingi sana kwa jamii. Na haya yote yamefanywa na kwa lengo tu la Mayahudi kuja kupoteza nguvu za Waislamu. Tuna Dr. Saidna Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali atakuja kutueleza kwa ufasaha zaidi, na hasa tukienda kuangazia kunako sala zima lalohusiana na yale manazili al-qamaria, yale manazili ya mwezi, namna ambavyo unavyotembea na matukio ambayo yanayojiri baada ya kuwa kila hatua yanapokuwa zikienda katika hali namna moja ama nyingine. Na hizi ni elimu ambazo ni kubwa sana, hapati kila mtu, isipokuwa wenye nazo pia si wengi, ni wachache mno ambao kama utaweza kuwatumia vizuri wenye elimu hizo, basi hakuna jambo ambalo huwa linafanywa isipokuwa na tija ya elimu hiyo hupatikana. Muda huu ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani uzito wa elimu hii na dhana potofu juu ya elimu hii, ndio kipindi ambacho bila shaka kiko hewani muda huu kwa lengo la kuzindua wewe ambaye uliaminishwa kwamba ilmu al-falak basi ni elimu ambayo inahusika na masala ya uchawi, kama namna ambavyo jana tulivyotazama tukaangazia namna tofauti baina ya uchawi pamoja na elimu hii, ukaona kwamba ni vitu viwili tofauti kabisa, havina mahusiano ya aina yoyote ile, isipokuwa tulichobaini tu ni kwamba kuna tafiti zilizofanywa na watu wakapata majibu dhidi ya tafiti walizozifanya. Hebu zinduka, achana kabisa na genge hili la Kiyahudi ambalo limepandikizwa kwa lengo la kuja kusambaratisha na kudogosha na kuziondosha kabisa elimu hizi kwa lengo la makusudi kabisa la kuifanya teknolojia ya mashehe zetu kuiweze kupotezwa, wao waendelee kuitukuza teknolojia yao ambayo leo hii wewe na mimi ambaye unaipiga vita elimu hii tunazitumia tena kwa kasi na kuzipromo siku hadi siku. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunakwenda kutazama katika kipindi chetu kinachokwenda kwa anwani ya uzito wa elimu hii na dhana potofu dhidi ya elimu hizi.
Yalla yalla. Sahih.
Tumetazama jana kunako zile manazil kamaria, tukatazama namna ambavyo mwezi ukiwa katika kijumba cha kwanza, tukaona baadhi ya matukio ambayo yanaweza kujitokeza, na haswa baada ya tafiti, watu kutafiti kwa mara nyingi na kubaini mfumo wa matukio yale hujirejerejea kila inapofika mwezi katika manzili namba 1.
Ndio. Sahih. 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 Sahih.
Sasa tunataka tukajue namna gani sasa, je, ikiwa mwezi utakuwa upo katika manazili namba 2, namna gani, matukio gani kwa tafiti yalivyoweza kutafitiwa na kubainika, ni yapi matukio yanaweza kujitokeza, na je kwenye watu wenye majina namna gani na hali za namna gani, ili kila mmoja sasa aweze kujitathmini na ajitazame kwa jina lake, kwa nafasi yake na kwa muda ambapo mwezi unapokuwa katika kijumba hiko, vipi anakuwa katika hali ya maisha yake kwa ujumla.
Sahih. Sahih. Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan,
Yallah.
bila shaka wala wasiwasi, ilmu hii ni ilmu pana kabisa, na ni ilmu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza ndani ya Qur'an, lakini kwa bahati mbaya ni ilmu ambayo Walionayo ilmu hii ni watu wachache sana. Na utapata kubaini ya kwamba wengi wanaoisemea ilmu hii hawaijui kabisa. Yaani ukitazama yale mazungumzo yao, jinsi wanavyozungumza, ukatazama zile njia zao wanavyopita, utabaini ilmu hii na zile njia wanazopita wao ni vitu viwili tofauti kabisa katika hali za namna hiyo.
Tofauti.
Sasa tulitazama biidhnillah subhanahu wa ta'ala kituo cha kwanza cha mwezi ambacho kinachoitwa Shartinun. Hiki ni kituo namba 1.
Moja.
Na hii ni baada ya tafiti ambazo zilizofanyika ya kwamba mwezi unapokuwa pale katika kituo kinachoitwa Shartin, basi ni matukio gani yanaweza kujitokeza kwa watu wa hapa ardhini hasba tajaribi. Hii inakwenda sambamba na tafiti zilizofanyika. Hakuna ramli hapo wala hakuna ilmu ya ghaibu, ni mambo ya kawaida, kwa sababu watu walichofanya ni pale ambapo mwezi unapokuwa katika manzila fulani, wao wanachunguza huku chini katika ardhi yetu ni matukio gani ambayo yanajitokeza mara kwa mara pindi ambapo mwezi unapokuwa katika manzila fulani katika hali za namna hiyo.
Ghaibu.
Yakawa matukio yanajirejea mara kwa mara pindi ambapo mwezi unapokuwa katika manzila fulani, ndipo wataalamu wa ilmu alfalak, kwa maana ilmu ya anga, wakaandika mwezi unapokuwa katika manzila fulani, basi kunatokea jambo kadha, jambo kadha, jambo kadha. Hakuna ilmu ya ghaibu hapo, wala hakuna ushirikina wala ramli wala uchawi hakuna hapo.
Ushiriki
Ni ilmu ya kawaida sana sana katika hali za namna.
sana.
Yaani hata watu wataalamu wa ilmu ya anga wakiwasikia watu wanazungumza ya kwamba huu ndio uchawi, wanabakia kuwaona katika watu mambugila, hakuna kama hawa katika mazingira kama kuna uchawi hapo.
Uchawi hakuna.
Yasini hatari sana katika hali za namna. Sasa sikiliza Allah, leo tunakwenda kutazama manzila tuthania, kwa maana manzila namba 2 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Namba 2.
Sikilize Allah subhanahu wa ta'ala anasema vipi katika surati Yunus aya ya 5. Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bilhaqqi yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Sikiza maneno haya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an, yeye ndiye Allah ambaye amelijalia jua kuwa ni lenye kutoa mwangaza. Ni vipi basi jua linaweza kutoa mwangaza?
Mwangaza.
Na hii ni kwa sababu katika jua kuna vitu vinavyoitwa al-indimaju nawawi. Al-indimaju nawawi maana yake ni ile milipuko ya nyuklia ambayo inatokeza katika gamba lile la jua, na hii ni kwa sababu ya kuungua baina ya gesi inaitwa helium, kwa maana helium, na gesi ya hydrogena.
Nuclear. Hydrogen.
Hapa ndipo baada ya wakati inapokuwa ikiungua katika mazingira kama haya, panapatikana vitu vinavyoitwa indimaju nawawi, kwa maana milipuko ya nyuklia, na milipuko hiyo inatoa al-ashiatul gammiya wal ashiatul kosmikia.
Nuclear.
Na wakati huo sasa jua linatoa aina ya mionzi inaitwa gama na aina ya mionzi inaitwa cosmic. Mionzi hii inakuja katika kuitafuta ardhi kwa kasi ya ajabu mno, kiasi ambacho inakuja kwa ajili ya kutafuta ardhi ili sisi tuweze kupata mwangaza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwangaza.
Na inatembea kwa kasi ya ajabu kuitafuta ardhi. Takriban jua linapochomoza takriban dakika 8 mpaka dakika 9 ndio sisi tunapata mwangaza Hapa ardhini.
Hapa.
Na hata hivyo mwangaza unapofika katika tabaka linaloitwa al-orzona, tabaka la ozone linalofanya ni kuchuja ile mionzi mikali na yenye athari ambayo inaweza kuleta madhara kwa mwanadamu na kuibadili kuwa mifumo ya mionzi baridi yenye faida, yenye vitamins na mfano wa hayo, ili mwanadamu aweze kupata afya na uhai uweze kuendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diyaan, yeye ndio Allah subhanahu wa ta'ala amelijalia jua kuwa ni lenye kutoa mwangaza baada ya kupita katika khatawati zake.
Naam. Dia wa.
Ndio maana dhiyaan, watu wa balagha mnajua vizuri kwa nini imekuja katika hali za namna hii.
Naam.
Lakini kadhalika walqamara nuran, na Allah subhanahu wa ta'ala ndio ambalo jalia mwezi kuwa ni wenye kutoa nuru.
Nuru.
Yani jua linatoa mwangaza, mwezi wenyewe unatoa nuru.
Mwezi unatoa nuru. Nuru.
Kwa hiyo kuna tofauti baina ya mwangaza na nuru katika hali za namna hiyo.
Nuru.
Nuru inatoka wapi? Nuru ya mwezi. Nuru ya mwezi iko aksi na jua. Nuru ya mwezi ina aksi mionzi kutoka katika jua, na ikishafika pale katika mwezi ndio inafanya taakis, na hivyo kuisababisha kwa maana mwezi kuwa ni wenye kung'ara, kwa maana wenye kutoa nuru biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwanga.
Na ile nuru ya jua ya mwezi ina faida sana katika maisha ya mwanadamu, na ina faida sana katika matukio mbalimbali.
Maisha mwanadamu.
Hapa hakuna ramli wala hakuna ushirikina wala hakuna uchawi. Ni tafiti za kawaida zilizobaini haya ili kujua ukuu wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hivyo ukimwona mtu anasema uchawi huyo, fahamu kabisa huyo ni mbumbumbu, mzungu wa reli, hana anachojua. Na bila shaka mtu wa namna hii ndio lile pandikizi la Mayahudi limepandikizwa ili kuja kuzipa ilmu hizi kubwa kubwa majina mabaya mabaya, ili watu Waislamu wasizisome na kuzijua, alafu wao wazisome na kuzijua vizuri, wawe mbele katika teknolojia zote katika hali za namna hii.
Madhari.
Hivyo ni muhimu sana watu kuamka. Ukiona mtu anakuambia ushirikina, we fahamu kabisa pandikizi la Yahudi hilo limepandikizwa ili lije liwapige vita, liwafunike macho yenu, msizitafiti ilmu hizi, ili nyinyi mbaki kuwa dhalili na wao waendelee kuwa mabwana katika hali za namna hiyo. Na Allah anasema waqaddarahu manazila, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambaye aliukadiria mwezi akauwekea manazil za aina mbalimbali, ambao zile ni manazil 28. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka hizo manazili za mwezi?
Zili.
Allah anasema litaalamu, ili nyinyi mpate kufahamu, mpate kujifunza, mpate kujua nini adada sinina walhisab, kwa maana idadi ya miaka pamoja na mahesabu katika hali za namna hiyo. Hapa kuna sala la msingi sana la mtu kuweza kujiuliza, je, hivi ni kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ya kwamba watu waishie kujua tu idadi ya miaka na mahesabu? La, bali katika miaka kuna matukio ya aina mbalimbali, lakini kadhalika katika miaka kuna mabadiliko ya aina mbalimbali, lakini kadhalika katika miaka kuna mazingira ya aina mbalimbali.
Mbali mbali. Mbali mbali. Mbali mbali.
Katika miaka kuna kadha, kuna kadha, kuna kadha. Hizo kadha wa kadha ndizo ambazo zo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuweze kuzitafiti kwa mujibu wa aya. Allah anasema waqaddarahu, na akakadiria huo mwezi manazila, ukawa ni mwezi ambao una vijumba maalum, litaalamu, ili mpate kujua adada sinina walhisab, idadi ya miaka na mahesabu.
Miaka.
Swali la msingi ni mahesabu gani ambayo tunatakiwa kuyajua kwa kupitia manazilul qamaria?
Hilo ndo swali la msingi. Lakini kadhalika idadi ya miaka ambayo tunatakiwa kujua kupitia manazilul qamaria ni kujua tu mwaka wa tatu, mwaka wa nne, hivyo tu basi, ikawa ndio Qur'ani imeishia hapo?
Manazil,
Hapana. Ukisikia adada sinina, mwaka unabeba mambo mengi, lakini kadhalika mwaka unabeba matukio mengi, lakini kadhalika mwaka unabeba mabadiliko mengi.
mambo mengi, matukio mengi mengi,
Ni sawa na Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika aya hii, tafitini matukio ya aina mbalimbali, na ukiona kuna tukio lolote ambalo limepata kufahamika na kutambulika, ondoa kabisa hilo katika orodha ya ilmu ya ghaibu, halimo.
mbalimbali, ilmu ya ghaibu.
Ndiyo maana yake katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo Allah anasema tutafiti vizuri kabisa matukio ya aina mbalimbali kupitia manazilu al-qamaria katika hali za namna hiyo.
Alkamariya,
Ingawa kuna watu ambao wao ni mapandikizi ya Mayahudi na wao wakauchukua Uyahudi, na kisha baada ya hapo wakaanza kuchukua aya na hadithi wanaziweka mahala pasipohusika ili kutolea ushahidi ya kwamba hii ilmu haifai, jambo ambalo si kweli kabisa.
Uyahudi, hadithi.
Ni wao wanachukua aya na wanaziweka katika mahala ambapo pasipofaa. Sijui niguse kidogo au niende zangu katika lengo ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa.
Nadhani kuna wajibu wa kugusa japo kidogo, kwa sababu kuna watu ambao wamegubikwa kwa muda mrefu sana katika jambo hili, kwamba ujinga huu, kwamba wanaamini mtu yote anayefanya hesabu ya kubaini katika hizo habari anaambiwa ni ilmul ghaibi, wakati Mungu mwenyewe kashasema ghaibu zake mtu yoyote hawezi kuzifahamu.
Naam, sahih. Katika ujinga huu yani. Sahihi, hakuna anayezijua.
Sasa hebu tupitishe kidogo ili ndio twende sasa tukatazame sasa ndani ya hii manazil namba 2 tujue kuna majambo gani.
Sahihi kabisa. Sahihi, sahihi kabisa. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, unajua watu wanafanya tajarib, kwa maana wanafanya tafiti za aina mbalimbali, na katika zile tafiti ambazo wanazofanya ndizo zinazoleta matokeo na majibu yalokuwa bora kabisa.
Yalla.
Yaani pale ambapo watu wanapoweza kujua kwamba leo mwezi upo katika manzila fulani, wao wanafanya tafiti kunaendelea nini hapa ardhini.
Fulani. Ardhini.
Baada ya kufanya tafiti na kubaini kinachoendelea hapa ardhini, ndicho walichokifanya, wakaandika katika vitabu vyao kwa mujibu wa maalumati yao. Naona watu walivyokuwa mabingwa hawa mafundi katika hali ya namna hii.
Naam.
Yakatokea kundi la watu likapewa tenda na Mayahudi, lenyewe kazi yake ni kuja kuzipiga vita ilmu hizi kwa kuzipa majina mabaya mabaya, kufru ni hiyo, shirku ni hiyo, uchawi ni huo na mfano wa hayo. Sasa unakuwaje uchawi huu? Yaani vitu vingine vinachekesha kabisa. Sasa sikiliza, kuna mtu mmoja anaitwa Muhammad Hassan ibn Ali ibn Khalaf al-Barbahari. Huyu Barbahari yeye ameeleza, anasema aqallu minan nadhar fi nujumi illa ma tasta'inu bihi ala mawaqiti salah. Anasema kwa uchache sana mtazamo wa mtu kutazama habari zinazohusiana na nyota, yeye anasema ni katika jambo ambalo kama mtu atatumia hiyo kwa ajili ya kujisaidia kwa kujulia nyakati za sala, haina tatizo. Yeye anasema hivyo. Wama siwa dhalik, lakini nje na kujulia nyakati za sala, anasema fa innahu yad'u ila zandaqa, hiyo inawapelekea watu kuwa mazandiki katika hali za namna. Anasema maneno haya huyu Barbahari huyu anasema maneno haya, na wapo wengine wahuni wamesema maneno mfano haya na zaidi, na wakaenda mbali kidogo zaidi ya haya kwa kutafsiri vibaya maneno ya Allah na kwa kutafsiri vibaya maneno ya Bwana Mtume Muhammad.
Barbahari.
Yani ni vile vile walivyosema Mayahudi ya kwamba watahakikisha ili genge wanalolichomeka katika Uislamu linapotosha maana halisi za Qur'ani na kupotosha maana halisi za hadithi za Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Ya hadithi. Sallallahu alayhi wasallam.
Kweli ndio tunaona katika hali wanavyofanya katika mazingira kama haya. Sasa Barbahari akasema asharhu, anasherehesha maneno yake yeye mwenyewe. Sikiliza maneno yake, anasema an-nadhar fi nujumi ala qismain, yeye anasema kutazama katika masala ya nyota kumegawanywa katika sehemu mbili.
Mbili.
Angalia maneno, Sehemu ya kwanza anasema alqismu alawalu, sehemu ya kwanza alistidlalu biha ala alhawadith, ni mtu kuitumia nyota katika kupata kutolea dalili ya matukio al-ardhiya, matukio ambayo yanaweza kutokea hapa ardhini. Wa huwa ma yusamma ilmu ta'thir, na akasema hiki ni katika kile ambacho kinachoitwa ilmu ya taathiri.
Taathir.
Akasema kahububi riyahi, kama vile kuelezea habari za kuvuma kwa upepo, kwa maana upepo utakuwa mkali au utakuwa na utulivu. Wa nuzuli lamtari, na kunyesha kwa mvua. Wa huduthi lamradhi, na kutokea milipuko ya maradhi.
Ya maradhi.
Wa mautu fulani au hayati fulani, na kufa sana watu wa aina fulani au kuwa hai watu wa aina fulani. Fahadha tanjimu muharramun, huyu bwana anasema aina hii ni haramu kabisa katika masala ya kustadili katika hali za namna hiyo.
Barbahari huyo
Barbahari huyo, haya maneno yamesemwa na Barbahari, hayana aya, hayana hadithi, ni mitazamo na maneno yake mwenyewe katika hali za namna hii.
hayana hadithi.
Sasa hawa mabwana ndivyo walivyo, yaani wao ni miungu wanaoweka sheria na wao ndio miungu wanaohalalisha au kuharamisha, ndivyo walivyo katika hali za namna hiyo. Lakini hatushangai, ni mpango mkakati kutoka kwa Mayahudi katika hali za namna hii.
Hatari. Mkakati.
Kwa hiyo hatushangai katika vitu vya hali za namna hii, mipango kutoka kwa Mayahudi ya kuja kupiga vita ilmu kubwa kubwa ambazo zina manufaa katika maisha ya binadamu. Hivi twende sambamba sasa. Kwa hiyo unataka kutuambia wale watu ambao huwa wanafanya ule utabiri wa hali ya hewa, kwa maana wale ni wachawi eh?
Natumia ilmu al-ghaibi hao.
Kwa maana wale wanatumia ilmu lghaibi. Si kwanza hata ukisema kwamba wale wanatumia ilmu lghaibi inaonekana katika watu ambao wasiojitambua, we ni namba moja, kwa sababu ilmu lghaibi Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema hakuna anayeijua ila ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wewe ni namba moja. Yoyote.
Wewe unampachika mtu huyu kwamba huyu anajua ilmu ya ghaibi. Nani ambaye mwenye makosa baina ya wewe unayempachikia na baina ya yeye mwenyewe ambaye hana hata mpango wa kusema kwamba hii ninasema mimi ni ilmu ya ghaibu? Nani ana mwenye makosa hapa baina ya hawa watu wawili?
Wewe unayempandikizia.
Sasa hawa watu wako hivyo, wana tabia hiyo. Anasema hii ilmu lghaibu, ilmu lghaibu, anadai, anadai nani? Ili neno anadai ni yeye ndo anakusemea wewe, sio wewe ndo unasema kwamba mimi ninadai najua ilmu ya ghaibu. Yeye ndo anakusemea wewe, huyu anadai anajua ilmu ya ghaibu. Sasa mwenye makosa ni mimi au ni wewe unayenisemea mimi mambo ambayo mimi sijayasema katika hali za namna hii?
Wewe unanisemea.
90% ya hawa jamaa wako hivyo, wana upuuzi huo. Anakusemea wewe alafu anakutolea hukumu wewe kwa mambo aliyokusemea wewe.
Na anatolea hukumu.
Yeye aliyosema yeye kwako wewe ndio anaanza kutolea hukumu wewe kwa maneno yake yeye mwenyewe. Si matatizo.
Hatari sana.
Sasa watu wako hivi katika hali za namna hii. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, huyu bana akasema katika hali za namna, yani haya maneno yanapingana na aya. Aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema waqaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab, maana yake Mwenyezi Mungu anataka watu wajue pia na matukio yaliyo ndani ya miaka.
Sinina.
Matukio yaliyo ndani ya miaka watu wajue, yani yote yale mabadiliko ya miaka watu wajue, lakini kadhalika matukio yote ambayo yanayokwenda katika watu inatakiwa wajue kwa mujibu wa aya.
Wayafahamu.
Yeye anakuja kusema maneno yanatofautiana kabisa na namna ilivyo aya katika hali za namna hii.
Tena basi
Tukubali maneno ya Barbahari au tushike maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala?
tusikie maneno ya Mwenyezi Mungu. Tena hapo shekhe, cha kushangaza zaidi ni kwamba anatolea kwamba anasahihisha yeye kwamba kwa kutumia kwa ajili ya kutazama nyakati za swala ni sawa.
Naam. Sahihi. Sahihi. Angalia mauzauza. Sasa hebu tazama kwanza. Hivi nyakati za swala sisi tunatazama kwa kutumia nyota au tunatazama nyakati za swala kwa kutumia jua?
Kwa kutumia jua.
Mwenyezi Mungu anasema aqimi salata liduluki shamsi, simamisheni swala kutokana na mwenendo wa nini?
Wajua.
Sasa kuna nyota hapo Allah amezitaja.
Hapana.
Kwa hiyo Qur'ani inatuambia nyakati za swala tunazitambua kutokana na jua, mwenendo wa jua ndio unatupa namna ya kuweza kufahamu swala.
Jua. Jua.
Yeye anakuja mtu anatuambia nyota. Si matatizo, ili mradi tu apate mahala pa kuchomeka upuuzi wake, ili kuwaaminisha watu ya kwamba hizi ilmu hazifai, hizi ilmu ni kufru, hizi ilmu ni shirki, hizi ilmu ni sihri.
Wayahudi.
Kwa basi tu mradi kuchomeka chomeka ujinga ujinga huo katika mazingira kama haya.
Sasa tumkubali Barbahari, tumkubali Allah?
Tuikubali Qur'an.
Lazima tukubali Qur'ani biidhnillah. Sikiza sasa alqismu al-akhar, namalizia hapa kwa haraka haraka. Sehemu ya pili akasema huwa ma yusamma ilmu tasir. Kwa maana hii sehemu ya pili ni ile ilmu inaitwa ilmu ya nujum, lakini inaitwa ilmu tasir, kwa maana ilmu ya mwenendo wa nujumu.
Wa nyota.
Kwa nini akasema bi an ta'rifa manazil al-qamar, ni pindi ambapo wewe utapotambua manazil, kwa maana vile vijumba vya mwezi, wa taarifa majari shamsi, na ukajua njia za jua, fi sanna, katika mwaka, biqasdi ma'rifati almawaqit, kwa yani kwa makusudio ya kujua nyakati za sala, wa mawaqiti zaraa, na nyakati za kilimo. Angalia sa maajabu anavyojichanganya. Kule amesema haifai kujua matukio, ile haifai.
Na matukio
Hapa anakuja kujichanganya, anasema kujua nyakati za mazao, nyakati za kulima hakuna tatizo.
ya kulima.
Sasa kule umekataa nini na hapo unachokubali ni kitu gani?
Tatizo hili.
Siku zote ilivyo, ukitaka kutengeneza mambo fulani fulani ya ajabu ajabu, unajichanganya mwenyewe katika hali za namna hiyo. Haya tena, walharth, na wakati wa kuanza kutifua ardhi, kupalilia, wa mawaqitu sala, anarudi na nyakati za sala, wa waktu dhuhuri, na kujua wakati wa dhuhuri, wa waktu alasri, na kujua wakati wa alasiri. Wa hadha la ba'sa bihi, na hii haina ubaya katika kulifanya hilo. Angalia balaa sasa, anasema hili halina ubaya kufanya hivyo. Qala taala, anatoa ushahidi sasa wa Mwenyezi Mungu amesema. Sikiliza ushahidi unapokaa. Ndio maana siku zote mimi huwa nasema, yani ukimwona Wahabi anatoa fatawa ya jambo fulani, imma kuhalalisha au kuharamisha, imma kulikataza au kuliamrisha, akatoa aya au hadithi, jambo la kwanza usishtuke na yale kala fulani kala fulani kala fulani kala fulani, usishtushwe na hizo porojo. Cha kwanza itazame hiyo aya yenyewe, mahala ilipowekwa ni pake, iliponasibishwa hii isnadul hukmi ni mahala pake, usnida alhukmu ila mahalihi au usnida ila ghairi mahalihi, imekutegemezwa katika sehemu yake au hukumu imepelekwa katika mahala pasipohusika. Tazama sasa ushahidi anatoa wa haya maelezo yake kwa kutilia nguvu maelezo yake. Sikiza, anasema hivi, akasema waqaddarahu manazila na Allah subhanahu wa ta'ala akaukadiria mwezi vile vituo vyake. Tena akatafsiri mwenyewe, yani alqamar, yani unakusudiwa hapa ni nini? Ni mwezi.
Ni mwezi.
Haya lini? Kwa sababu gani? Litaalamu, ili mpate kujua adada sinina walhisab, idadi ya miaka na mahisabu. Sasa jamani, kama idadi ya miaka humo, katika miaka hakuna zaraa, humo katika miaka hakuna nyakati za swala, humo katika miaka hakuna matukio yanayojitokeza ndani ya miaka.
Zipo. Zipo. Yapo.
Sasa kwa nini hapa aya inasema vitu vingine na yeye maneno yake yanakuja mengine, alafu cha ajabu anachukua hiyo hiyo aya ambayo inasema vitu vingine, yeye anafanya ndio ushahidi wake katika hali za namna hiyo. Jamaa wana hatari sana ya kuwa na uelewa wa hovyo kuliko jinsi ambavyo unaofikiria katika hali za namna hii. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa haraka haraka nende sasa katika tafiti ambazo zilizofanywa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili kujua au kufahamu pindi ambapo mwezi unapokuwa katika manzila ya pili ambayo inaitwa manzilatul batin. Albatin hii ndio manzila namba 2 min manazili alqamaria, miongoni mwa zile manzila ambazo mwezi unatembea katika vijumba hivi.
Katika vijumba vyake.
Hiki ni kijumba namba 2. Sasa je, wakati mwezi unatembea katika hali za namna hii, kwanza unakuwa na faida gani? Nasema wa fil qamari fawaidun, na kupitia mwezi wanadamu wanapata faida. Faida zenye minha, miongoni mwake annahu sirajun lilkhalq, moja katika hayo ya kwamba mwezi namna alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala ni kama jinsi unavyoona taa lenye kuwaangazia binadamu katika billaili, katika nyakati za usiku. Lakini moja ya faida ya mwezi wa muujizatun linabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na ni muujiza kwa Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Allah anasema iqtarabati saa wanshaqa alqamar, anasema kiyama kimekaribia sana. Na katika ishara Na dalili na muujiza wa Bwana Mtume Muhammad ni kule kupasuka kwa mwezi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam. Mwezi
Sasa Allah amejalia mwezi katika hali za namna hiyo. Waqala amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib, akasema amirul mu'minin ambaye ni Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, huyu bwana anasema anna nauma tahta alqamari uryanan, yani mtu akilala katika ule mwangaza wa mwezi lakini akiwa kichele kabisa, hana nguo yoyote, yuko hivi hivi kabisa, anapata nini?
bin Abi Talib karamallahu wajhi.
Yurithu lbarasa, huyu anaweza kupata yale mabaranga, vibarango vile. Kwa hiyo hutakiwi watu kulala katika mwangaza wa mwezi ukiwa uko uchi, haitakiwi katika hali za namna hiyo.
Uchi.
Wa inna thauba idha ghusila wa uliqa fil qamar, lakini kadhalika vile vile na hakika ya nguo pindi ambapo zinapofuliwa alafu zikaanikwa zikawa zinapigwa zile nguo na mwangaza wa mwezi, fa innahu yatahara wa yataghayyaru launuhu, bila shaka ile nguo zitaanza kupauka na hata rangi yake itabadilika katika hali za namna hiyo. Unaona, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hawa ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad katika wale nne bora.
Ya Allah sallallahu alayhi wasallam. Mwanne bora.
Sasa huyu bwana mkubwa Ali ibn Abi Talib yeye anasema kuna mahusiano baina ya mwezi na viumbe wa ardhini.
Abi Talib. Ardhini.
Anakuja mtu anasema hakuna hiyo, hiyo ni ilmu ya ghaibu. Nani kakwambia kuna ghaibu hapa? Hizi ni tafiti watu wamefanya, wameanika nguo zikawa zinapigwa na mwangaza wa mwezi.
Naam. Mwezi.
Baada ya masiku kadhaa wakaona zile nguo zimepauka na zimepoteza rangi. Wakafanya hivyo mara kadhaa, wakabaini, kisha wakaandika, kumbe mwangaza wa mwezi unapausha nguo.
Nguo.
Wewe unasema ni ilmu ya ghaibu, si wazimu. Kwa hiyo lazima watu wawe makini katika hali za namna. Kuna watu ni wachache watafiti, ni wachache wa kufuatilia, wachache watafiti, alafu lugha yao ndogo tu, kufru yaimo hiyo.
Kuthibiti.
Yaani hataki kusumbua akili yake na wala hataki kutumia muda wake kutafiti vitu. Yeye neno dogo tu linaharibu elimu kubwa yote, iharibiki kwa neno dogo tu, kufru hii haipo hii. Basi
Ni hatari sana.
jamaa wana hatari sana. Allah tujalie kila la khair. Sasa tunapoizungumza almanazilu alqamariya wa hayatul insan, kwa maana manzila na maisha ya mwanadamu.
Allahumma amin. Na mwanadamu.
Almanzilatu thania albatin, walau harfu alba, manzila hii harfu yake ni harfu alba, yani namna ilivyokaa ina umbo la harfu ya b. Kama jinsi ambavyo tumesema hizi manazili zipo 28.
Na nane.
Lakini kadhalika hurufu lhijaia, zile harfu za alfabet ambazo kwazo zinatamkia Qur'ani, nazo ni harufi 28.
Na nane.
Kuna siri hapa. Kwa nini manazili lqamaria zipo 28?
28.
Hurufu lhijaia ambazo zinazotamkia Qur'an zipo 28.
28.
Weka nukta hapo, kuna jambo la msingi sana wakati tunaendelea na darsa zetu tutakwenda kulieleza kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii manzila namba 2 ina umbo la harfu ya b katika hali za namna hiyo.
Fi B.
Idha nazala alqamaru bilbatini, kamari inapokuwa katika manzila hii ambayo inaitwa albatin, wa huwa haru rutab, nayo hii batini inakuwa ni joto lenye asili ya unyevu unyevu.
Nyevu.
Wakati huo tunapata sana, hata ukitembea katika sehemu zenye majani unakutana na yale maji maji yanaitwa annada, umande. Utakutana na vitu vya hali za namna hiyo.
Vitu namna hiyo.
Kwa nini katika hali za namna hiyo ufahamu kabisa bwana mkubwa, au kwa maana ya mwezi upo katika manzila ya albatini, kwa sababu ni haru rutab, kwa hiyo unapatikana umande ardhini.
Albatini.
Hizi ni tafiti watu wamefanya. Sasa aje mtu anakuambia hiyo ni ilmu ya ghaibu, yani kujua mwezi upo batin na hapa tukapata umande, hiyo ni ilmu ya ghaibu, wala ya'lamu alghaiba illa hu. Anakutolea na aya, hakuna anayejua ghaibu ila Mwenyezi Mungu, alafu anakuambia wewe unajua ghaibu.
Mwenyezi Mungu.
Si vituko hivi. Hizi ni tafiti tu jamani, hakuna ilmu ya ghaibu, hakuna uchawi wala ushirikina wala ukafiri hapa, hakuna. Ni tafiti za kawaida kabisa ambazo hata wewe ukifanya tafiti hizi utabaini majambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ni kawaida tu.
Haya, kwa hiyo katika hali ya namna hii, kwa kuwa ni haru rutab, tunapata umande katika hali, na umande unajua una kazi kubwa pia.
Umande. Ala.
Yaani mtu akienda katika ule umande akaukusanya vizuri kabisa, una kazi kubwa.
Kupata wa kutosha.
Nitakuja kueleza kazi yake biidhnillah subhanahu. Ni miongoni mwa maji yaliyo bora sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa je, nini kinatokea katika hali za namna hii? Tumeona jambo la kwanza, unapokuwa mwezi upo katika manzila ya albatin, tumeona tunapata umande biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Umande.
Lakini kadhalika yakhtassu bi umuri, yani tasluhu ma kana yakhtassu bi umuri rijal duna nisa. Lakini katika tafiti ambazo zilizofanyika zikabaini mwezi unapokuwa katika manzila inayoitwa albatin, basi kazi nyingi sana zinazowahusu wanaume wakati huo huwa zinafanikiwa sana kuliko kazi za wanawake.
Wanawake.
Watu wametafiti haya. Hakuna aliopiga ramli hapo wala aliyosema hiyo ni ilmu ya ghaibu. Ni tafiti tu, watu wametafiti, kwa maana mwezi upo katika batini. Je, wao wanafuatilia ni matukio gani yanayojitokeza kwa wingi wakati mwezi ukiwa katika batini? Wakabaini kwa maana kazi za wanaume wakati huo zinakuwa zinafaulu sana kuliko kazi za kike katika hali za namna hiyo. Watu wametafiti katika hayo wakabaini, na haya yametokea kwao mara kwa mara. Kila unapokuwa batini, wao wanafanya tafiti, wanabaini yale yale.
Tafiti.
Ndipo wakaandika wataalamu wa ilmu hizi ya kwamba kazi zinazofanywa na wanamume, kwa maana zile kazi ngumu ngumu, zinafaulu sana kuliko kazi zile nyepesi nyepesi katika hali za namna hiyo.
Ngumu ngumu.
Waamal fihi talasimat, lakini kadhalika na wakati huo wakasema ya kwamba mara nyingi sana ndio watu huwa wanatengeneza sana ramani. Ramani iwe mipango miji, iwe ramani ya majengo, iwe ramani ya barabara, ziwe ramani kadha wa kadha. Yani muda mwingi sana mwezi unapokuwa albatini, hizi ndio kazi watu wengi sana huwa wanadili nazo katika mazingira ya huko ardhini. Watu wamefanya tafiti katika hali za namna hiyo, na mara nyingi majibu yakawa yanakuja haya.
Hayo hayo.
Ndio watu wakaandika mwezi ukiwa batini, basi watu mara nyingi sana wahandisi wanakuwa kazini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Zini.
Hakuna ushirikina hapo, hakuna ramli hapo, wala ilmu ya ghaibu, bali ni tafiti za kawaida kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika watasluhu fihi alkimya, lakini kadhalika na wakati mwezi unapokuwa katika manzila ya albatin, manzila namba 2, hapa wakemia wanakuwa kazini zaidi katika hali za namna hiyo.
Naam.
Yani wataalamu na watafiti wa masala ya chemicals za aina mbalimbali, yani tafiti zimeonyesha ya kwamba wakati mwezi unapokuwa katika manzila ya albatin, basi wataalamu wa kemikali kuchanganya hiki na kile katika hali za namna hii ni matukio huwa yanakuwepo sana.
Ala.
Maana yake uvumbuzi wa madawa ya aina mbalimbali huwa unapatikana sana wakati mwezi unapokuwa katika manzila ya albatin biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Albatini.
Hakuna ushirikina, hakuna ramli hapo, wala ilmu ya ghaibu, bali ni matukio ambayo watu wameyafanyia tafiti wakabaini. Mara nyingi mwezi unapokuwa batin, basi watu hufanya tafiti sana katika madawa ya aina mbalimbali, na inshallah mara nyingi huwa wanafaulu katika hali za namna hii.
Naam.
Wallahi ni hatari sana sana. Nakuja mtu anasema ushirikina ule, uchawi ule. Wallahi watu ukiwa na ilmu ndogo ni matatizo makubwa sana katika hali.
Ni hatari sana.
Wallahi qillatul ilmi afatun fi din, kuthratul inkari tadullu ala qillati ilmi.
Afatu fi dini.
Wataalamu wanasema ya kuwa na ilmu ndogo ni maafa katika dini, lakini ukiona mtu anapinga pinga kila kitu ni ishara ilmu yake ndogo katika hali za namna hiyo. Kuna siku moja mimi nilikuwa na mtoto wangu alikuwa bado mdogo, ile sadfa ile, wakati ndio yuko chekechea, anasoma ilmu za jumlisha, 1 jumlisha 1, 2, 2 jumlisha 2 hivyo. Sasa wakati ananijumlishia pale, mimi nikamwambia hapana, nikamwandikia hesabu za toa 2 toa 1.
Toa.
Anasema baba, hatujafundishwa hivyo, hakuna, sio hivyo. Namwambia hapana, sio. Anakataa kabisa, sio hivyo. Kwa nini? Kwa sababu alichofundishwa yeye ni hicho cha jumlisha, hiki cha toa hajafika.
Ni hii.
Lakini alikataa kata kata, haipo.
Kama haipo hii.
Lakini leo ukimwambia inakuwaje?
Anabakia kucheka tu, ni vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ukiona watu kupinga pinga sana ni ishara ya ilmu ndogo, hawajafika kiwango hichi tulichonacho sisi. Ndio maana lazima wapinge pinge tu katika hali. Yaani ukiona anapinga hata usipate tabu, mwambie tu maarifa yako madogo, ongeza maarifa utapata kuyafahamu haya. Basi katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo utaona katika zama hizo, wakati mwezi ukiwa katika albatin, huku watu wanashughulika sana na tafiti za kimia, mambo ya masala madawa, utafiti, lakini mambo ya chanjo mfano wa hayo, utaona yanatafutwa sana haya mambo katika nyakati ya mwezi unapokuwa upo albatin.
Madawa mbalimbali wanatafiti chanjo za aina mbalimbali Uko batini.
Na hii sio kwa maana mtu anaweka nia hiyo, yani automatically inakuwa hivyo, yani matukio automatic yanajitokeza hivyo katika hali za namna hiyo.
Yani ikifika tu tayari watu wanaanza wako busy katika matukio.
Naam, watu wanakuwa sahihi kabisa. Tena wao wenyewe hata inawezekana hata hawajui kama huo mwezi upo katika albatini. Lakini kwa wajuzi wanaojua, ambao wamefanya tafiti kwamba mwezi unapokuwa hapa, hizi kazi ndio mara nyingi zinafanywa katika mtindo huu. Wallahi ilmu ni kitu kikubwa sana.
Sana sana.
Wa kullu sunatin jalilati alqadr, na kila kitu ambacho ni kikubwa, viwanda vile vinavyozalisha bidhaa nyingi sana. Mara nyingi mwezi unapokuwa manzila ya batin, wafanyakazi wanakuwa na hari sana, kwa maana wafanyakazi wanakuwa na utendaji mzuri kabisa, lakini kadhalika utaona wanakuwa na nishati nzuri sana hawa wafanyakazi katika kile wanachokifanya.
Wanakuwa na utendaji mzuri.
Ndio utaona mambo yanakwenda vizuri kabisa. Wayasluhu fi ibtida'ul ulumi, lakini kadhalika na katika hali ya namna hiyo sasa, basi panafaa sana kwa hata anayetaka kusoma kuanza masomo katika wakati huo, anakuwa genius, anaelewa sana, anakuwa anapenda sana kile anachokisoma katika hali za namna hiyo.
Kifaa.
Tafiti zimefanywa zikabaini hiyo, hakuna ramli hapa wala hakuna ilmu ya ghaibu, ni kitu ni tafiti za kawaida kabisa katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika wasinatu lkhawatimi wanakshi waruqum, lakini kadhalika na kutengeneza alama za aina mbalimbali au michoro ya aina mbalimbali au kadhalika na namba za aina mbalimbali, warukati al-amrad, na hata kuwafanyia tiba wagonjwa. Yani hizi nyakati zimeonyesha kwamba watu huwa wanafanya tiba sana na watu wanapona sana biidhnillah, kwa sababu watafiti wanakuwa wapo kwa wingi sana katika tafiti ya madawa ya aina mbalimbali, lakini kadhalika watadawa na watu kutibiana sana katika hali za namna hiyo.
Sana. Mara
Haya ni mambo yamefanyiwa tafiti. Mwezi unapokuwa batin, je, huku kunatokea nini? Kuna mtu kazi yake yeye anafanya tafiti katika jamii yake, inakuwaje?
tafiti tu.
Anaikuta jamii inashughulika na taratibu hizi.
Tibu fulani.
Anapoikuta jamii inashughulika na taratibu hizi, anasubiria tena wakati mwezi unaingia batini, anapita tena katika jamii yake, anakuta tena watu wanashughulika na habari hizo, kisha anaandika haya ndiyo matukio ya mwezi unapokuwa wapi? Batini, katika hali za namna hiyo. Hakuna ushirikina, hakuna uchawi wala ilmu ya ghaibu, tafiti za kawaida sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sana.
Nikimalizia sasa, katika kuwa hapa mahala panakuwa katika hali ya namna hii, akasema waman ulida fihi asha saidan rashida. La sasa katika hali ya namna hii atakayezaliwa katika mwezi, yani katika wakati huu ambapo mwezi upo katika manzila ya albatin, basi kwanza ataishi vizuri kama Mwenyezi Mungu atamkadiria kuwa na uhai, ataishi vizuri.
Batini.
Rashidan, atakuwa ni mtu msikivu sana, mwongofu. Muwafiqan mahbuban lilkhalqi, atakuwa ni mtu ambaye anaafikiana na watu, lakini kadhalika anapendwa sana na walimwengu, kwa sababu atakuwa amezaliwa katika tabia za watu wa kujituma, atakuwa anajituma.
Watu. Mtuma.
Kazaliwa katika tabia za watu ambao wenye tafiti za hapa na pale, naye anakuwa hivyo. Kazaliwa katika watu ambao wenye tabia, basi na yeye anachukua ile tabia.
Tabia.
Na haya mambo ndivyo jinsi alivyo katika hali za namna hii. Kwa hiyo Allah ajalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake, na hasa wale watu ambao katika majina yao harufi ya ba
Allahumma amin. Ndio imeanza miti pakubwa.
imechukua mahala pakubwa katika majina yao, utawaona wanakuwa katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ala.
Hizi ni tafiti, hakuna ushirikina hapa wala hakuna uchawi wala hakuna ilmu ya ghaibu katika hali za namna, kama jinsi mnavyoweza kudanganya danganywa na watu mkaaminishwa vitu ambavyo hata havipo katika hali za namna hii.
Kuambiwa.
Tafiti zimefanywa zimebaini Hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni manzila namba 2 min manazili 28 katika zile manazili 28 ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema watu wafanye tafiti ili waweze kubaini haya, na mwisho wa siku atasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar.
Batila subhanaka fakina adhaban nar.
Mola wetu haujaumba haya yanayosemwa hapa kwa ajili ya ubatil, bali Mola wetu nakuomba utulinde na utunusuru kutokana na adhabu kali ya moto mkali wa Jahannam katika hali za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nafikiri nitakuwa nimeeleza kwa ufasaha.
Yallah.
Wataiyaha udhunun waiya, na sikio lenye kusikia na kuzingatia mambo na lizingatie, kwa sababu hizi ni ilmu ambazo kubwa kubwa ambazo zimetengenezewa dhana potofu.
Wa'ya ni muhimu sana kuwa nazo.
Kwa hiyo biidhnillah, yani nimemwona mtu namaliza hapa, anasema kwamba kuna vitabu vya kufundisha uchawi, yani ilmu hizi eti ndio uchawi.
Ni uchawi.
Yani kuna majitu mengine mpaka unayashangaa kabisa yani. Haya, ukimuuliza naomba definition ya uchawi, taarifu ya uchawi ni nini, ili tuone ilmu hizi zimeingiaje katika hicho unachokiita uchawi. Hana, na akiwa nayo tofauti kabisa na namna ambavyo inavyoeleza katika hali za namna hii. Hivi ni kweli kabisa mtu mwenye akili sawa sawa anaweza kukaa kwamba akasema Abu Hamid Muhammadul Ghazali kwamba alikuwa mchawi, kafundisha uchawi?
Ni hatari sana.
Ahmadul Buni kafundisha uchawi?
Uchawi.
Jalaluddin Abdurrahman Suyuti kafundisha uchawi kabisa, na akili kabisa inakutuma kwamba hichi alichofundisha ni uchawi, si wazimu.
Rahman Suyuti. Unajua Sheikh, katika kitu ambacho ninachojaribu kukitazama na kukiona hapa ni sijui tu wao wanatafsiri vipi hizi ilmu, kwa sababu tutazama mwanzoni mtu anaumwa malaria, kuna bakteria ambao sisi kwa macho ya kawaida hatuwaoni.
Sahih. Sahih.
Vilipatikana vyombo ambavyo sasa hivi vina uwezo wa kuona bakteria hata wadogo kiasi gani, iwe virus inaonekana kwa hata wadogo kiasi gani, watakuzwa, wataonekana na majina pia wanapewa.
Sahih. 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 Sahih.
Sasa basi, kama hizi elimu watu wanafanya hivi, kwa yule ambaye hana wenye staili hizi zenye mifumo hii ya Kiyahudi, amaka aje tuone kwamba pia na kifaa ni uchawi, atuonyeshe vitu ambavyo vilikuwa vinawezekana katika macho ya kawaida, maana ni ghaibu tunaiona, ili mambo yaweze kwenda sawa sawa.
Sahih. Sasa akili yao ilivyokuwa ndogo, unajua nini? Kwa sababu wanawatumikia mabwana wao wa Kiyahudi, wanakuambia hiyo ni teknolojia. Teknolojia. Yaani ni watu wapuuzi sana. Yaani ukiwafuatilia utagundua katika watu ambao hawana ilmu kabisa ni hawa jamaa.
Yaani Sheikh mimi labda nijaribu kuwazindua watu. Ndugu zangu, katika watu ambao tunajaribu kupitia pitia vitabu vile vitatu, tunaona kwamba kuna watu ambao walifanya tafiti, ambao wapo, kuna ambao walifanya tafiti za miaka 10 iliyopita, miaka 40 iliyopita, miaka 50 iliyopita. Angalia hizi tafiti, kila muda unavyozidi kwenda, tafiti ile ya mwanzo utaikuta inapingwa na tafiti iliyofuata, na tafiti pia iliyofuata inakuja kupinga tafiti iliyofuata.
Iliyofuata ndio inavyokuwa.
Kwa nini? Kwa sababu ya ule utanuzi wa teknolojia, utanuzi pia wa maarifa ya watu walipofikia, kunahitajika vifaa viende ndani zaidi. Ndicho ambacho kinachofanyika katika masala haya ya anga. Anga ina mambo makubwa mengi sana ambayo kwa macho ya kawaida wewe na mimi umekaa unakula ugali, nipe ugali mkubwa na samaki nile nishibe, weka na chumvi kidogo na pilipili kidogo, wewe umeishia hapo, alafu unataka uje useme hizi ni elimu za ghaibu.
Weka na chumvi na pilipili kidogo, alafu ndio umeishia hapo.
Wewe utakuwa unachekesha, ni kituo kikubwa vibaya mno. Kwa hivyo kitu cha msingi sana, nadhani kuna wajibu na kuna haja ya watu kukaa darasani wakasoma hizi elimu, kwa sababu hakuna jitihada iliyofanywa na mtu ikakosa natija katika jamii. Hicho kitu hakijawahi kupatikana. Ndio maana basi za elimu walichokifanya Mazayuni hawa, Mazayuni walichokifanya wao, waliziingiza katika mfumo, waliwaingiza hawa vijana wakawasomesha ili lengo waje kuziondosha hizi elimu ambazo teknolojia ya mashehe zetu ambao ni teknolojia za Kiislamu, waje kuzifuta, walete jina lao, waanze kuitumikia teknolojia ile ile ambayo leo hii shekhe anaizungumza, ni teknolojia hiyo hiyo ambao wao wanaitumia leo. Wanakuambia tumeweka satellite, baada ya muda fulani Morogoro mvua itanyesha.
Alqamaru alistinaiya.
Morogoro itanyesha mvua, na kweli baada ya masaa yale mvua itanyesha kweli. Maana jitihada ambazo zilifanya kwamba watu walipotafiti zile manzila zile, namna ambavyo inavyokwenda, wanatazama namna mfumo wa upepo na mfano wa hayo.
Shekhe, unasema tu hiyo. Leo kuna teknolojia, watu wanachukua ndege zinarushwa angani. Zikisharushwa angani zile ndege zinamwaga chemicals. Kemikali zile zinapomwagwa kule angani, baada ya muda wa dakika 15 mpaka nusu saa inanyesha mvua ya maana pale mahala ambapo imemwaga kemikali hizo.
Unaona kazi hiyo sasa.
Sasa unatuambiaje pia? Yaani kuna vitu vingine, yani dunia ilipofika na wewe ukabakia bado upo katika giza lile lile, unakuwa unachekesha sana.
Pale pale.
Zamani tulikuwa tunasema huwezi kujua jinsia ya mtoto akiwa ndani ya tumbo la mama. Leo tunajua. Tena cha ajabu sio kujua mpaka kwamba yule mtoto kaisha puliziwa roho labda miezi 4 na siku 10.
Shafikisha
Yani maana yake mtu anajua kutokana wiki 2. Ujauzito una wiki 2 bado ni nutfa, yani ni mchanganyiko wa damu pamoja na mbegu za kiume. Tayari watu wanaanza kujua huyu atakuwa mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu wanatazama mfumo wa mapigo ya moyo wa mama, jinsi ambavyo ulivyobadilika unafahamika kwa mfumo huu, unaonyesha ni mfumo wa mapigo ambayo ya mimba iliyo ndani ya tumbo la huyu mwanamama ni mimba ya mtoto wa kiume.
moyo.
Watu wanajua toka yani wiki ya kwanza, wiki ya pili, watu wanajua katika hali za namna hiyo.
Wiki ya pili tu,
Sasa unataka kusemaje kwamba hiyo ni ghaibu, ni shirki, ni kufuru, ni uchawi?
sio mchezo.
Sio uchawi, ni ilmu ya kawaida kabisa. Ndio maana tukasema sasa hii haina maana kwamba hii ni ilmu ya ghaibu.
Yeah.
Ilmu ya ghaibu ni kila mimba 100 kuna mimba moja inatunga nje ya kizazi, haiwezi kujulikana ni ipi. Na katika kila hizo mimba 100 zinazotunga nje ya kizazi, ni mimba moja tu ndio inazaliwa salama, haijulikani ni ipi.
Na haijulikani ni ipi.
Hiyo ndio ghaibu. Sasa sio ghaibu kujua jinsia eti katika tumbo la mama, watu wanajua.
Basi mimi nikwambie ndugu mtazamaji, tunafuatilia katika kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani kinaenda kwa anwani uzito wa elimu hii na dhana potofu juu ya elimu hii.
Mchezo nini?
Ni kitu ambacho kiko wazi kabisa, unaweza kuona tumetazama namna ambavyo zile manazil kamaria namna zinavyokwenda, na tupo katika manazil namba 2 ambayo ni batini, ambayo hiyo sasa bila shaka kabisa unaona matukio ambayo yanapatikana ndani ya mwezi huu. Utaona ndani ya kijumba hichi unaona kabisa kwamba wapo watu ambao wanakuwa makini sana katika masuala mazima ya tafiti ya madawa ya aina mbalimbali, lakini pia hapo unaona kwamba wale wahandisi wanakuwa wapo busy kweli kweli, mambo yanakuwa ni makubwa kwa, yani ukitaka masuala mazima ya kuwa mhandisi wakati mwezi upo katika chumba cha batini, basi hapo ndipo unaweza ukafanikiwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu hapo ni matukio ambayo yako automatic, hayaji kuambia kwamba sasa ndio muda huu sasa nimefika anza kufanya, yanakuwa yako automatic katika hali za namna hiyo. Lakini pia kama unavyosikia, mtu ambaye atakaanza kusoma ndani ya nyakati hizo, basi atakuwa ni mtu ambaye anapenda sana tafiti, anapenda kujua kitu kwa undani wake na kwa ufasaha wake wa hali ya juu. Maana yake sasa huyu atakuwa genius kwa lugha nyepesi. Maana yake sasa nakutaka wewe, na hii haji kuambia mtu kama sasa huu muda umefika mwanzishe, inakuja automatic kwa sababu mtu huyu ana hali za namna hiyo, na haswa kwa watu ambao wenye majina yenye harufi B, kwa maana jina lake limesheheni harufi B, basi huyu atakuwa katika hali za namna hiyo. Unaweza kujitazama hata wewe mwenyewe unaitwa nani, kwa taratibu gani? Je, ukajitazama tu katika mfumo wako maisha yako unavyofanya, je, ni mtu wa aina gani? Unaweza ukabaini kutokana na tafiti zako wewe mwenyewe. Kujitafiti, unajijua mwenyewe namna ulivyo, na ndio maana Mwenyezi Mungu pia alisema kila mtu anaijua nafsi yake zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Maana yake pia hata wewe inabidi ujifanyie tafiti, sio mchezo.
Sahihi,
Mambo yapo katika hali za namna hiyo. Kwa mimi nikwambie tu kwamba elimu hizi ni muhimu sana tuwe nazo, lakini pia elimu hizi ndio elimu ambazo mtu anaweza akafanya majambo kwa uhakika wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu elimu hizi zitakufanya utembee katika nyakati sahihi, katika wakati sahihi, katika zile taratibu ya jambo unalofanya katika muda mwafaka. Maana ikiwa hivyo utafanikiwa katika yale ambayo unayo ya kusudia na kuyataka. Ndio mambo namna ambavyo yanavyotaka kwenda katika hali za namna hiyo. Kumbuka elimu hizi hawapewi watu wengi. Elimu hizi wana watu wachache ambao ndio wanapewa, na kila siku bahati mbaya kila siku wanazidi kupungua. Wale wenye elimu kubwa hizi kila siku inapokucha watu wanazidi kupungua, wanabaki watu wapumbavu wapumbavu ndio ambao wengi leo kukutana nao wanaleta habari ambazo hazieleweki, ndio hao wanaobakia wengi, lakini wenye maarifa kabisa kiukweli kabisa wengi wanaondoka siku hadi siku, na wanaondoka na elimu zao. Bahati mbaya kuwapa elimu hizo hivi sasa hawapo.
hakuna.
Maana yake kiondoka ondoka na elimu zao. Hivi wakati bado tunao, hebu tuwatumieni hawa mabwana ili tuweze kuona namna gani tunaweza tukafikia katika hali iliyokuwa nzuri, katika yale mazuri ambayo tunataka tuweze kuyafikia. Kubwa, ikiwa unataka kuwasiliana na Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, unaweza kumpigia kwa WhatsApp namba hiyo unaiona hapo, lakini pia unaweza kutuma voice, unaweza kutuma message akakusikiliza, akakushauri kwa muongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia vile vile kuna uwezekano wa kutafiti jina lako katika hali ikawa nzuri, mambo yakawa katika hali iliyokuwa fasaha zaidi. Na haya jamani, kumbukeni, sio kila mmoja anaweza hizi fani. Fani hizi wanapewa watu Allah aliyowakadiria ndio anawapa. Haiwezekani kwa wote mkapewa elimu.
Ya namna moja. Hivyo tu mimi nikwambie, kama utakuwa jambo lako ambalo unahisi kabisa kwamba limekukaa kooni, limekubana, yani hujui namna ya kulifanya, basi tumia fursa hii kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Dan Al-Ghazali kupitia namba hizo za WhatsApp. Unaweza kupiga simu, unaweza kutuma voice, lakini pia unaweza kutuma message ya kusikiza, kushauri kwa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Tutatena katika kipindi kijacho ambacho bila shaka kitakuwa na mazuri zaidi. Tutakwenda kutazama mmoja katika zile hatua manzili ya namba 3 ambayo bila shaka yapo makubwa yapo ndani yake humo ndani, tutakwenda kunufaika nayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.